Minahatikum, katika kuchonga kwenu, wa manhutikum, na vile vyenye kuchongwa. Fa'buduhu wahda, mwabuduni Mungu peke yake. Wallahu khalaqakum, na Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi, wama ta'malun, na yale mnayoyafanya pia. Min nahatikum, katika kuchonga kwenu, wa manhutikum, na vile vyenye kuchongwa kwenu. Fa'buduhu wahda, mwabuduni Mungu peke yake. Sihangaike bwana, umeelewa? Wewe kitu akichonga mwenyewe alafu unataka kujiabudu, ni akili gani hiyo? Maanake akili, hakuna akili hapo. Tumeelewa? Akbarul kabair, kubwa ya madhambi makubwa, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna dhambi kubwa kama shirki, na hii shirki watu wanashindwa kuifahamu, lakini shirki ziko aina nyingi. Kuna watu waabudu watu bila ya huyo siwezi kula, na shirki si kwenda kwa mganga tu. Ukiitakidi pia kwamba wewe dawa ndio iliyokupoza katika hayo malaria ulio nayo, kama si dawa hiyo usingepona, ni shirki nayo pia hiyo. Yaani ni bila ya kula mseto, mseto kama sikula mimi ya malaria hayawezi kuondoka kabisa, nayo ni shirki. Ukiitakidi kwamba chakula cha ondoa njaa bighairi iradatillah, nayo pia ni shirki hiyo. Umekuwa shirki siku nyingi, tumeelewana? Lakini na qalu, wale mabwana wale wakaambiana sasa, bidi sasa wakae tena waanze kuambiana maneno. Qalu, wakaambiana bainahum, kati yao, ibnu lahu bunyana, mjengeeni yeye jengo. Ibnu lahu bunyana, mjengeeni yeye jengo, lile jengo lile. Fadauhu hataba, alafu mjaze kuni, mumjazie kuni katika lile jengo. Jengeeni jengo alafu mumjazie kuni. Wa amiruhu binnari, alafu mliwashe kwa moto hilo jengo, mumtie moto. Tumeelewana? Fa idha taha, pale moto sawa litakapowaka au lile jengo lile, na pale litakapowaka lile jengo au hilo au huo moto ukiwaka, faalquhu fil jahim, tupeni sasa katika ule moto uliokuwa mzito sana. Tumeelewana vizuri? Tuelewana? Na yasemekana banau lahu haitan minal hajar, walimjengea ukuta wa mawe. Banau lahu haitan minal hajar, walimjengea ukuta wa mawe. Tuluhu fi samaa, urefu wake katika kimo kile cha kusimama cha juu kile, maanake akisema fi samaa ni kile kimo kile cha kusimama. Tumeelewana? 30 dhiraan ni dhiraa 30. Tumeelewana? Dhiraa 30 kwa mtu akisimama, mtu mrefu. Wa ardhuhu 20 dhiraan, na upana wake ni dhiraa 20. Urefu ni 30, upana ni dhiraa 20. Wamalauhu min alhatab, wakajaza kuni. Wa auqadu alaihi nar, alafu wakawasha juu yake moto. Thumma tahayaru fi kaifiyati ramihi, kisha wakadangana katika namna ya kumtupa, watamtupaje? Faalamahum Iblis almunjaniq, Ibilisi akawafundisha mfano wa upinde, kama kibanda fulani hivi, kama upinde vile.
Alafu yeye atatiwa humo ndani ya huo upinde. Fasanau, wakatengeneza wakamtengenezea, wawadau fihi, wakamweka ndani yake, waramau fiha, umeelewa? Wakamtupa, fasarat alaihi bardan wa salama, ukawa ule moto juu ya Nabiullahi Ibrahim ni baridi alafu ni salama. Lakini tumezungumza sana kisa hiki katika Suratul Anbiya, umeelewana? Wakalia, wakapuliza ili kuuzima viumbe vyote, ila viumbe aina mbili tu, Yasemekana mwanadamu na mjusi ndio ambao wao hawakupuliza, hawakushiriki katika zoezi la kupuliza ule moto uzimike, lakini mjusi kafiri alikuwa akiupuliza ili uongezeke. Na ndio maana kupumua ni sunna. Umeelewana ndugu? Mwanielewa? Lakini ile hasadi imeanza mbali, hasadi bali tangu Adam alifanyiwa hasadi na Ibilisi huyu laanatullah, Kabili na Habili, hasadi ikaja hapo, Kabili akamuua ndugu yake. Kwa hiyo hasadi mpaka kiyama ipo, na hasadi ya lazima, taki mimi muone taki haya kutiwa ndani ya moto kote huku ni kwa sababu ya dini. Kayavunja masanamu yasiyo na maana, basi huyu lazima ashikishwe adabu. Tumeelewana jamani? Zile kuni zikakusanywa, watu walikanabii wamama wa wakati ule walikuwa wakifanya kazi za kushona shona, kufumafuma vitambaa. Basi ikawa wakiuza vitambaa vyao, wawapa watu pesa kwa ajili ya kununua kuni, kukusanya pale, ili Ibrahim ashikishwe adabu, achomwe miji kuni ya mji mzima, mchezo, kuni za mji mzima, mchezo. Fanya mchezo na dini ya Mungu bwana. Dini ya Mungu watu wameipatia tabu mpaka imefika hapa ilipofika. Leo watu waifanya dini ni madili ya mambo yao. Dini ikunufaishe wewe, na nataka dini wewe ikunufaishe, ikufanyie wewe, sio wewe uifanyie. Ndio tuko hivyo sasa. Umeelewana ndugu? Faaradu bihi kaida, na walimtakia kitimbi wao. Faaradu bihi kaida, walimtakia Ibrahim kitimbi, bilqaihi binnar, kwa kule kumtupa katika moto, lituhlikahu, ili akupate ule moto upate kumuua. Fajaalnahum al-asfalin, sawa, tukawafanya wao walio wenye kutezwa nguvu. Fajaalnahum al-asfalin, tukawajalia wao walio wenye kutezwa nguvu. Sawa. Fakharaja minan nari salima, akatoka Nabiullahi Ibrahim katika moto hali ya kuwa salama, Na wao wamekaa wamekodoa macho, maanake pale akitupwa na ule moto ukiwaka, sio wanaondoka, wapo waona atatokea na wapi. Umeelewana? Atatoka na wapi? Moto hauunguzi mtume bwana, moto hauunguzi mtume. Sawa jamani. Kwa hiyo akatoka akiwa salama, akiwa hajaungua, na alikuwa na starehe ndani ya moto humo, hakupata dhiki humo ndani ya moto. Maneno yake ilikuwa ni hasbi Allah wa ni'mal wakil, ndio maneno yake, tosha yangu ni Mwenyezi Mungu na bora ya mwenye kutegemewa yeye, hakuna mwingine zaidi ya yeye Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun.
Wewe humtegemei Mungu, wamtegemea mtu ambaye si lolote wala si chochote wala hana la kukuongezea wala la kukupunguzia. Umeelewana? Tuelewana? Lakini waqala, na akasema Nabiullahi Ibrahim pale alipotoka kwenye moto akasema, inni dhahibun ila rabbi, hakika mimi ni mwenye kwenda kwa Bwana wangu. Sawa, inni dhahibun ila rabbi, hakika mimi ni mwenye kwenda kwa Bwana wangu. Mji la ukura huo, tumeelewana? Pale alipotoka pale, fakharaja min nari salima, si ndio hiyo tumesema, fakharaja ila akhiri, wal maana lamma kharaja min nari salima, pale alipotoka katika moto hali ya kuwa salama, walam yahtadi min qaumihi ahadun, na wala hakuongoka katika jamaa zake yoyote. Hajara, alihama, huwa wa Lutun, yeye na Luti ibnu akhihi, mtoto wa ndugu yake. Huyu Luti huyu ni Nabii Luti, sio Luti mwingine, ni huyu huyu Nabii Luti. Wa Sara, na Sara zaujatuhu, mkewe, ila ardhi Sham, kwenda kwenye ardhi ya Sham. Wa huwa awwalu man hajara min alkhalqi fi taati llah, na yeye Ibrahimu ndio wa mwanzo katika wale waliohama katika viumbe katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alayhi salam alipoona hapa hapaeleweki, hawa watu hakuna aliyeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaamua ahame. Leo wewe waweza ukahama mahala kwa sababu watu tangu umekaa watu hawajanufaika na wewe, waweza ukahama, waweza kwamba maisha yako tangu umekaa wafanya kazi ya dini, lakini hapo watu hawajanufaika na wewe, wewe waweza hama? Na ndio penye akili yako hapo tama, na wewe mipango yako yote iko hapo. Ulisikia imamu akahama msikiti kwa sababu maamuma anapowaelekeza hawataki. Mimi jamani, nahama yeye hapa, tafuta mahala kusikia. Ibrahim alihama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Lakini tuelewana, dini ni dhamana. Ukaona hawa watu itakuwa sababu ya mimi wao, ni sababu ya mimi, ni sababu ya wao kuingia motoni. Hama, hama. Tumeelewana? Albiladu biladullah, miji ni miji ya Mungu, wal ibadu ibadullah, na waja ni waja wa Mungu. Popote utakapoikuta kheri, weka hapo. Madhali watu wamekubali dini hapo, nenda hapo, na kuhama pia ni sunna. Tumeelewana vizuri? Tuelewana. Asema inni dhaibun ila rabbi, hakika mimi ni mwenye kwenda kwa Bwana wangu. Muhajir ilaihi min dari kufri, ni mwenye kuhama kwake kutoka katika mji wa ukafiri. Sayahdini ila haithu amarani rabbi bilmasiri ilayhi, ataniongoa mimi kwenda sawa pale ambapo ameniamrisha Bwana wangu kwenda kwa bilmasiri ilayhi, kwenda kwake. Wa huwa Sham, nako ni Sham. Falamma wasala ila al-ardhi al-muqaddasa, alipofika kwenye ardhi iliyo takatifu, qala, alisema rabbi habli, e Bwana wangu nipe mimi mtoto, minasalihin, katika miongoni mwa wale waliowema. Rabbi habli walada minasalihin, maana ni e Bwana wangu nipe mimi mtoto katika waliowema, nipe. Tumeelewana? Wewe waomba mtoto tu, waomba mtoto, uombe Mtoto mwema. Haya, muda wa